Mambo guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya Leyland Beauty. Leo napenda niwaelezee jinsi ya kupaka makeup itakayokaa muda mrefu bila kutoka jasho. Ni makeup ambayo utakwenda ofisini, uta hang out with the friends, utacheza mziki kwenye sherehe yoyote na itakaa on all day. Karibu ili kujua nini na nini nimetumia. Please keep on watching. Okay, let's get started. Kwanza kabisa nikiwa tayari nimesafisha uso wangu kwa oil free face wash na kupaka moisturizer. Kisha natumia Bodyography Foundation Primer kufanya makeup yangu to stay 9 hours at least. Hii primer from Bodyography ina makes your skin very soft and smoothly. Pia ina makes the makeup isitoke jasho na kukaa usoni for 7 to 9 hours even kwenye non AC environment. Hii ni waterproof primer. Okay, na foundation inayotumia ni Loreal Paris Magic Nude Liquid Powder shade 332 Soft Stable. Hii foundation ni perfect in everyday foundation routine. Yaani ukipaka hii foundation it is last entire work a day without kutoka jasho. Beautiful finish, feel weightless, nicely pigmented, matte finish and pore minimizing. Kama uliona mwanzoni nilikuwa na dark spots na sasa hivi dark spots hazionekani. So ina hide any blemishes. Kwa hiyo hii foundation ni oil free. Na sasa hivi natumia MAC Studio Finish Concealer shade NW35. Hii concealer pia ni lightweight na long wearing na invisible coverage for all skin blemishes. Napaka in my under eyes kwa kutumia kidole changu na kuisawazisha kwa kutumia concealer brush. Pia napaka kidevuni, bridges my nose. That's it. Na kuseti foundation yangu natumia MAC Mineralize Skin Finish shade medium deck na dark, I mean sorry. Deck, oh my god. Okay, na seti kupitia zile sehemu ambazo nimepaka foundation. Kama utagundua from beginning products zote ninazotumia ni waterproof, that's why makeup yangu itakaa muda mrefu na haitotoka jasho. Na kuseti na kidogo tu na contour kwa kutumia Inglot Pressed Powder ili kudefine uso wangu kidogo tu yani. Napaka pia kwenye pua yangu ili kuifanya pua yangu ionekane nyembamba eti. Tunapaka pembeni kuonekana pua ionekane nyembamba. Natumia Imani Shade 2 Clay ili kwenye highlight yangu ili kuseti highlight yangu. Sehemu zote nilizopaka concealer ndio natumia hii Imani. Okay, unaweza kuadd any your lipstick, any your favorite lipstick utakayoipenda. Unatumia lipstick ama brushes in your cheeks, that's your option. Unaweza pia kutumia chochote ambacho au eyeshadow pia ni option. Kwa sababu inategemea ni sehemu gani ambayo unakwenda. That's it. Huu ndio muonekano wangu wote wa siku ya leo. I hope this tutorial itawasaidia. Thank you so much for watching. Please don't forget to share, like, comment and subscribe. I love you guys. Mwah.
Uchizi wengine wanakufa hivi hivi, akupendaye kweli akuache.